Ni kwamba Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma tunafanya operesheni na misako mbalimbali kutokana na uhalifu ambao tunaona unaendelea mitaani. Pamoja na kwamba mkoa wa Dodoma uko shwari na watu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida, lakini kuna baadhi ya matukio kama wizi, uvunjaji wa nyumba na uporaji unaendelea. Kwa hiyo kwa mwezi Machi na Aprili tukaamua kufanya misako. Na katika misako hiyo tumekamata vitu mbalimbali kama mnavyoviona hapo. Kuna mitungi ya gesi, kuna redio, kuna television, kuna laptop, kuna simu, kuna magodoro, kuna viti, kuna deki, kuna simu, kuna bangi na kuna pikipiki 8. Katika operesheni hiyo pia kuna baadhi ya watu wamekamatwa. Katika msako tumekamata watu kama 120 ambao wanajihusisha na matukio haya. Kwa hiyo kwa hivi vitu ambavyo tumevikamata ambavyo mnaviona hapo, tunawasihi wananchi wa mkoa wa Dodoma ambao wamefanyiwa uhalifu wafike kwenye kituo hiki cha polisi kwa ajili ya utambuzi. Lakini mtu atakapokuja hakikishe kwamba anakuja na vidhibiti ambavyo vitaonyesha kwamba hiyo mali anayosema ni ya kwake, ana uhakika kwamba ana vielelezo vitakavyoonyesha kwamba ni mali yake. Mbali na misako na doria, kuna watu ambao walikamatwa na kufikishwa mahakamani. Wengine wamepewa adhabu mbalimbali, wengine wamepewa dhamana, wanaendelea na kesi zao, lakini wengine wameshahukumiwa. Kwa mfano, kulikuwa na kesi ya kulawiti ambapo mtuhumiwa alihukumiwa kwenda jela miaka 20 pamoja na faini ya shilingi 500,000. Lakini kulikuwa na kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha, mahakama imewatia hatiani watuhumiwa 5 ambao wamehukumiwa kwenda jela miaka 30 kila mmoja. Lakini pia kulikuwa na kesi ya ubakaji, mtuhumiwa alihukumiwa kwenda jela miaka 30. Na kuna kesi nyingine ya kupatikana na silaha ikiwa na risasi zake, huyo mtu alikuwa hana kibali cha umiliki na yeye amefungwa miaka 20 jela. Kwa hiyo tuwaase wale wananchi ambao wanafanya uhalifu waache, kwa sababu malipo yake ndio vifungo hivyo vya miaka 30, 20 au maisha jela. Wito kwa wananchi wa mkoa wa Dodoma ni kwamba tunaomba waendelee kushirikiana na jeshi la polisi kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ili kuhakikisha kwamba mkoa wa Dodoma unakuwa salama. Lakini waendelee na kutunga mkono kwenye kampeni yetu ya familia yangu haina mhalifu, kuhakikisha kwamba kama familia haina mhalifu, mtaa utakuwa hauna mhalifu, kata itakuwa haina mhalifu, wilaya itakuwa haina mhalifu na mkoa utakuwa hauna mhalifu. Kwa hiyo uhalifu katika mkoa wa Dodoma utakuwa haupo.